Naitwa Emili Josia Mmanyi, ni teknolojia mionzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa iliyopo Geita, wilaya ya Bukombe, Runzewe. Ndugu mtazamaji, leo nilikuwa napenda nitoe elimu kidogo kuhusiana na idara ya radiolojia. Radiolojia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Makundi hayo ni kama yafuatayo. Kundi la kwanza tuna non-ionizing radiation na ionizing radiation. Haya makundi mawili yapo kidunia nzima, ndiyo ambao msingi na sayansi inayotumika katika hivi vipimo vyetu vya uchunguzi magonjwa kupitia mionzi. Naomba nianze kuelezea kundi la kwanza ambalo ni kundi la non-ionizing radiation. Kwenye non-ionizing radiation tunakutana na kundi la vipimo vya mawimbi sauti, ambao kwa maana ya kwenye medical field tunakutana na kipimo ambacho tumekizoea sana kinaitwa ultrasound. Hicho ni kipimo ambacho kimedondokea kwenye kundi la non-ionizing radiation. Tofauti na kipimo hicho, kuna kipimo kingine ambacho tumekizoea kwa majina kinaitwa MRI, ambayo ni magnetic resonance imaging, na yenyewe nayo inadondokea kwenye kundi la non-ionizing radiation. Tunapokuja kwenye kundi la pili, ionizing radiation, hapo tunakuta kundi la x-rays. Sasa tunaposema x-rays, ina maana hiyo ni sayansi ambayo inatumika kwenye vipimo vyote ambavyo vinatoa mionzi moja kwa moja. Sasa katika kundi hilo kuna vipimo kama viwili nitaweza kuvisema ili muelewe ambavyo vimedondokea kwenye hilo kundi la ionizing radiation. Kwanza kuna x-ray yenyewe ambayo tumeizoea kama x-ray. Pili tuna kipimo kinaitwa CT scan, computed tomography. Hiyo nayo imedondokea kwenye kundi ionizing radiation. Lakini kwenye kundi hili la ionizing radiation tuna vipimo vingi ambavyo vinatumia sayansi ya x-rays katika kufanya kazi zake. Tuna vipimo kama vya angiography, coronarigraphy, tuna cath lab. Hivyo vyote vimedondokea katika kundi la ionizing radiation. Huo ndio msingi wa radiolojia kidunia ilivyogawanyika na makundi yake yalivyo. Pamoja na hayo, ningependa kuelezea kidogo hapa katika haya makundi sisi tunavyo vitu gani. Katika haya makundi sisi kama hospitali ya Charles Kulwa vyote tuna vipimo vya aina zote mbili, ionizing radiation na non-ionizing radiation. Kwa maana tuna ultrasound ambayo imedondokea kwenye kundi la non-ionizing radiation, pia tuna x-rays ambayo iko kwenye kundi la ionizing radiation. Hivi vipimo vyote vinapatikana hapa. Lakini pia ningependa nielezee kidogo na nitoe elimu kwa jamii kwamba kuna ile dhana ya kusema kwamba x-rays inapunguza maisha. Sijui ukifanyiwa x-rays siku za kuishi zinapungua. Mimi kama mtaalamu wa haya mambo niseme hiyo sio kweli, sio kweli, sio kweli. Lakini vipimo hivi vina masharti yake ya kufanyika, kwamba hawezi kuja mama mjamzito wakarecommend x-ray unless otherwise kuna sababu kubwa ya kumfanya mama mjamzito afanyiwe x-rays. Lakini kipimo kizuri na kinachompasa mama mjamzito tuna hizi ultrasound, kwa maana ya kufanya routine ultrasound na pia kudiagnose shida nyingine zilizopo. Lakini pia tuna kipimo kingine ambacho kiko recommended kwa mama mjamzito ambacho MRI yenyewe ile haina mionzi, ile inatumia sumaku na hydrogen ion kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Kwa hiyo niwatoe hofu tu ndugu watazamaji kwamba ile dhana ya X-ray inapunguza maisha, hapana, hiyo sio kweli. Lakini pia vipimo hivi huwa vina kila kimoja kiko sensitive kwa mwenzake, kwamba kipimo hiki ni sensitive kwa kitu fulani. Let's say tuseme X-rays. X-ray ni ile kundi nililozungumzia mwanzoni la ionizing radiation. Kwamba X-ray, ukitoka X-ray pale kuna kipimo kinachofuata juu yake ambacho ni CT scan. Hivyo vipimo X-rays na CT scan hivyo ni very sensitive kwa bone tissue. Kwamba mtu anapopata mvunjiko, aidha kaumia kichwa, kafanyaje kafanyaje, pale tunapofanya X-rays tukashindwa kuona vizuri, then daktari anawaza kafanye CT scan. Lakini pia tunakuja kwenye kundi jingine la non ionizing radiation, tunakutana na MRI. MRI yenyewe pia ni kipimo ambacho chenyewe kiko very sensitive kwa soft tissue. Ninapozungumzia soft tissue tunaweza kuzungumzia kama brain, tunazungumzia nerves, tunazungumzia nini. Kwa hiyo huwezi ukaenda una shida ya nerves ukafanyiwa CT scan. Utaenda kwa MRI. Kwa hiyo vipimo hivi, vipimo mionzi vyote vinakuwa kila kimoja kiko very specific kwa shughuli fulani. Hii ni ultrasound machine yetu, ni brand ya Logic 7 ambayo ina mashine ya kisasa kabisa ambayo inapatikana hapa hospitalini kwetu. Sasa hapa tunafanya vipimo vya kibingwa na vipimo vingine vya kawaida. Hapa tunafanya kipimo, tunafanya musculoskeletal ultrasound, tunafanya echocardiogram ultrasound na ultrasound nyingine. Kufanya uchunguzi wa tumbo, kufanya uchunguzi wa sehemu za nyonga kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Lakini pia tunafanya ultrasound kwa mama wajawazito. Kwa mama wajawazito tunafanya ultrasound hii katika vipindi vitatu, kwa maana ya routine, kama hakuna indication ya ugonjwa hapo katikati. Kwa mama wajawazito tunafanya ultrasound. Kwa mama wajawazito tunafanya ultrasound kwanza, kipindi cha kwanza kuangalia mimba kwamba ipo, ya kwanza. Pili, ipo. Kama ipo, ipo ndani au ipo nje. Hiyo ni miezi mitatu ya kwanza. Miezi mitatu ya pili ambayo ni wiki ya 20, huwa hiyo tunafanya ultrasound kwa kuangalia magonjwa ya vinasaba ambayo yanajitengeneza mtoto akiwa tumboni. Na ultrasound ya tatu ni kipindi cha wiki 32 33, hapo tuna assess kwamba presentation mtoto ikoje, kuangalia ulalo wa mtoto amegeuka au hajageuka, kwa ajili ya maandalizi ya mama kwenda kujifungua. Sasa magonjwa haya ya vinasaba huwa tunaangalia sana wiki ya 20 ambayo ni miezi mitano ya mimba, ambayo magonjwa hayo kwenye ultrasound yanaonekana vizuri, yanaonekana vizuri kabisa. Baada ya hapo tunaenda tunashauriana na madaktari, then tunawaachia madaktari wenyewe kutoa huduma. Basi nijaribu tu kusema magonjwa ambayo ni common na jamii imezoea kuyaona. Kama kuna ugonjwa unaitwa cleft palate ambayo ni Kiswahili tunaita mdomo sungura. Pia kuna ugonjwa mwingine nao tumeuzoea sana bwana, unaitwa kichwa maji, vichwa maji ambao kitaalamu unaitwa hydrocephalus. Hivyo vyote kwa wiki ya 20 tunaweza kurudi out na kuona. Magonjwa yako mengi mengi ambayo yanatokana na shida ya vinasaba tunaweza tukavibaini ndani ya wiki 20. Kwa hiyo niwakaribishe sana haswa wamama wajawazito katika hiki kipindi cha mimba. Ultrasound haina mionzi kwa mama, ultrasound haina madhara kwa mama, haina madhara kwa mtoto. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni very friendly na haina shida yoyote. Mtu anasema kwamba wewe nimefanya ultrasound mbili, sijui mtoto atapata shida. Hapana, ultrasound yenyewe inafanya kazi kwa kutumia mawimbi sauti. Asante, nawakaribisha sana hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa kwa huduma bora. Karibuni sana.